Sasa wewe unataka kutuulia kitu ambao tumetoa mbali. So tufanye vitu tatu. Tukubaliana kwamba mwalimu hatarudi. Na mnipatie nikoroga hao wengine. Sawa? Wale walienda na yeye wataenda. Kwani hao kwa nini walienda? Inamaanisha wako na shida pia. Unajua kuna walimu tano kwa hii shule normally wa TSC. Na naomba tusikizane kabisa. Na nasikia watatu wameenda. Headmaster na ameenda na walimu wawili. Si ni ukweli? Na unajua watu wakitoroka shule kuanzia Jumatano mpaka saa hii, si ni mbaya sana? So tunangependa kuwauliza TSC wa replace sisi hao walimu so that hii walimu wako hapa wawe watano vile walikuwa. If they can transfer wale wengine ambao walienda na mwalimu mkuu, kwa sababu inamaanisha hiyo function ndio wanaua shule, wacha waende. Sawa sawa. Wananchi pia nataka kuambianga, unajua sema capitation per kid kwa hii shule ni shilingi 22,227 na 4 ambayo inalipwa kwa kila head ya mtoto na serikali kila mwaka. Hiyo pesa iko inalipwa ama ilipangwe? How much is it pay, inalipwa ngapi kwa mtoto? Yes. Mimi nakwambia tu ile kitu najua. Na kama kina Ratia wote watoke kwa hii shule waende, waende. Doesn't really matter. Mimi sitaki kujua. Ama ni aje? Na kama ninakukera shauri yako. Mimi nataka tufanye vitu moja. Tusikizane kama wazazi ya hii shule ya kwamba there is no fee increment kwa hii shule kama capitation iko. Na mimi nitarudi hapa. Okay? Na mimi sitaki shule nyingine ya Narok East ikufe. The second place nitaenda ni Salita. Nasikia iko shida hapo. Ama ni aje? Na ingine inaitwa Sindakara iko hapo. Na ile mkutano mlifukuza walimu si mzuri. Whoever, because mimi nilikupigia chief, nikapigia Evans, nikapigia huyo mwalimu nikamwambia mimi sitaki mkutano because sitapatikana, nitapatikana leo. Nikamwambia vunja mikutano zote so that tupate public participation. Unajua huwezi crucified mtu kunyonga bila kujitete. Na kama angekuwa hapa, yeye pia angesema watu saba ndio wananisumbua. Na angesema ni huyu ama sijui, lakini mimi nasema tu labda huyu ama ule ama huyu ndio wananisumbua. Na tungetoa hiyo uzaa yote. Because mwalimu atakuja na aende, lakini shule ibaki kwe. Na unataka kuchoma nyumba vile yule mzee amesema ameona panya ni hiyo nipe kama kwa sababu paka ikuli. Hapana. Unajua hiyo mzee is very clever, huyo Tuko is a very clever old man, eh? Kwa sababu unaweza aje choma nyumba yako kwa sababu ya mtu ambao ataenda kwao na wewe ubaki hapa na una shule na una watoto. Because hapa tunatoa viwete ya masomo hapa kwa hii shule. Unakuta watoto wote wako na E. Mmoja ako na D minus. Ati yule ameenda kabisa, ati ako na D minus. Hata askari hata ajiriwa. Unanielewa watu wa
Kwa upande ya hii board, Guruna amesema vizuri, walileta walimu qualified, lakini wakuwa wameleta walimu qualified, si tu kukataa walimu qualified tu kukataa, lakini ni board gani hii ilikuja ikaingilia kati ndio muandike? Hiyo ni swali ya kwanza. Ndio muandike na hakuna board, mliandika watu tatu, nyinyi mko watatu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, upande wa fence ile mumesema mlileta hii post, ilikuja ikapigiliwa miti pale na post mumelete. Mbona mungesubiri hii post na ulilete isubiriwe fence ifikishwe pale, mkuje muweke hiyo fence upande ya ndani, Juu mwalimu alisema sisi ndio tulichimba ile shimo pale. Kwanza mimi aliniambia pale mpaka chifu akiwa ati mnaniambia nimepigilia fence kwa miti na misumari ni kidogo, na mimi ni Mkisii, hata najua hii miti haiwezi haribiwa na misumari, na nyinyi ndio mnachimba shimo wapi? Ni board gani ilikuwa inasimamia hapo hiyo maneno ya fence? Na nyinyi ni watu wangapi? Ya tatu, ile board ilikuwa imechaguliwa pamoja na nyinyi. Mzee mmoja ndio huyu hapa. Alisema mlitenga yeye, mkaondosha yeye kabisa. Hakuna kitu mnahusisha yeye, ni nyinyi watu wanne tu. Ni watu wanne. Ni watu wanne. Ni watu wanne. Juu kuna Nguruna, kuna huyo mwalimu, kuna huyo mama baba, kuna Morin, ni watu wangapi? Juu msoso yote ikitoka mimi ni mimi wa kwanza. Si ndio hii boma yangu hapa? Msoso ikitoka tu mimi ndio wa kukanyangisha hatua ya kwanza hapa. Ikikuja tu tukijaribu kuongea nyinyi mnakimbianga mkiwa wanne tu, hata muhusishi sisi wazazi, mnakimbia tu ofisi pale. Kuingia kutoka, mnaingia gari hapa na mnaenda kabisa. Juzi siku ile tulisimama pale. Tulisimama pale juzi. Mkaitwa na tukasema sisi hatutaki kisirani na mtu. Juu tulikuwa tumekubaliana hiyo mwaka ingine iliisha Januari, huyu sio principal. Na tumeona ametuletea shida kabisa. Yeye kwa roho safi mahali ametufikisha, tufikishana wapi? Aende roho safi, sisi hatutaki kisirani. Hii walimu basi aliandika na ni wazuri na mkaona ni wazuri. Mbona walimfuata? Na wangekaa? Si wangekaa? Juu sisi tujasema waende. Huyu ndio tunasema aende, wangekaa.
Mheshimiwa, ile kitu imefanya wanakamati hawayuko na mwalimu mkuu wa hii shule. Jumatano iliyopita kulikuwa na mkutano ilifanyika hapa. Sisi tulikuwa tumeitisha mkutano kama bodi ya shule, tulikuwa tunataka kuchagua PA. Wewe mwenyewe ukapiga simu ukasema hatutaki mkutano kwa hiyo shule. Na chief akakuja akafanya mkutano hapa, na sisi kama board tukafukuzwa na mwalimu akafukuzwa. Last Wednesday. Unanielewa? Hii shule ilipoanza tukawa na Kopejo akiwa mwalimu mkuu wa hii shule, nikiwa tu. Kamati ya wakati huo pia ikalete shida, tukasumbuana na hao wakaenda na shule ikasonga mbele. Juzi shida ndio ilikuja wakati Kopejo alienda. Na vile Kopejo alienda, akaacha shule, akaachia yule alikuwa hapa anaitwa Ratia ashikilie shule. Na yule ambaye alikuja akawa hawaelewani na huyu mwenye sisi tulikuwa tumempea, maana sio appointed by TSC kuwa deputy, sisi ndio tulimpea kama board akuwe deputy. Wakawa hawaelewani. Unajua hizi nyumba ukiingia siku moja utaona mambo mengi ndani. Sasa wakati huyu deputy ameingia kwa nyumba, sijui aliona mambo mengi ndani. Sasa ikawa yule mwenye ameletwa na TSC akakosa kumruhusu afanye nini? Afanye kazi. Sasa vile ilienda namna hiyo, wakaanza mavurutano. Hapo watoto wanastrike kila wakati, wanastrike kila wakati, wakisema hawataki nani? Wakisema hawataki yule mwalimu. Na yule ambaye ako hajatoshea kuingia kwa hiyo ofisi. Sasa hiyo ndio imeleta mavurutano all along, wazazi wakajiingisha, walimu wakajiingisha, hiyo maneno ikaenda wapi? Ikaenda namna hiyo. Sasa hiyo ndio inakuwaga kidonda kubwa sana kwa hii shule, maana the deputy mwenye sisi tulimpea kama board awe deputy, wameshindwa kuelewana na the principal ambaye ametumwa na serikali. Naye pia yule principal hakuwa principal ambaye alikuwa ameteuliwa, alikuwa yeye acting principal kwa sababu alitumwa hapo akiwa deputy. Lakini sasa nani ndiye atakuwa principal? Si ni mwenye ametumwa na serikali akiwa deputy? Hii mambo ya school fees increasing ni kweli imeongezwa. Na iliongezwa kwa njia hii. Hapa kuna bursar. Huyu bursar ndiye anapeanaga hizi makaratasi. Yeye ako na makaratasi mbili. Sisi kwa board hatujaongeza fees. Sisi hatukuna kikao tumekaa kuongeza fees. Sasa huyu hata kuna mzee mfanya juzi Ni bursar ndiye aliongeza wakiwa na Mr.
Nani ameongeza?
Ratia.
Na ati Mr. Ratia, kwani yeye, si wewe umesema si Ratia?
Ni deputy.
Tafadhali.
Ni Ratia.
Mabe. Kama kama kaibot.
Ile shida tuko naye, tunahitaji principal. Si ndio wazazi? Tunahitaji walimu. Si ndio wazazi? Na wakati mbunge wetu amefika, anaelewa shida yote ya hii shule. Tunakuomba tu siku ya leo, Tafadhali, watoto wetu wamemaliza mwezi moja bila masomo, na kusema ukweli sio haki, maana karibu watoto wetu wengine waende midterm. Tunauliza, hawa wetu wataenda midterm wamefanya nini? Wamesoma nini? Tunakuomba tu. Tunakuomba tu mheshimiwa, kwa vile hata sisi tunakushikaga, raundi hii tushikilie kwa sababu ya hii shule, na ukitushikilia tutakushukuru sana. Kitu ingine, tuko na mashida kadhaa mpaka ya chakula. Ukitoka hapa.